Wanawake na wasichana kutoka mitaa ya mabanda kaunti ya Kisumu wamepewa ushauri nasaha na mafunzo kuhusu haki zao wakati ulimwengu ukishuhudia wiki ya sherehe za siku ya mwanamke duniani. Hatua hii imetokana na idadi ya wanawake na wasichana wanaoathiriwa na dhuluma za jinsia na mauaji hususan kuanzia mwishoni mwa mwaka jana. Kulingana na mtetezi wa haki za binadamu Davis Okombo, kuna haja ya kuwafunza jamii mengi ili kupata ufahamu wa haki zao na kuzuia madhila kama dhulma za kijinsia katika jamii. Davis aliwataka wanaobuni sera na watekelezaji kuhakikisha kuwa sheria ya haki ya watoto ya mwaka 2022 inatekelezwa vyema. Aliwataka wasichana wadogo kuwa makini zaidi wakati visa vya mauaji vinashuhudiwa.
We find that in our community, children suffer a lot, and due to depression and other things, children are not being brought up well. And I urge our parents, as we celebrate this day, women, try and give your daughter a chance or your son, and let them express their feelings, whatever they want, whatever they feel. Let them express their feelings and hear them out.
As we speak about the rights of children, we know that there is parental responsibility that is guaranteed in the conventions and also in the Constitution and the Children Act. And we are also aware of the evolving capacities of children. We want to call on the young girls and women of Kenya to exercise a lot of caution due to the increasing cases of femicide and avoid circumstances that can lead to potential cases of femicide which targets the women. We would like to call upon the young girls in particular to also always ensure that they are able to share the details wherever they are going to meet, especially on a first date, so that people can know who these persons they are meeting.
Huku vita dhidi ya pombe haramu vikiendelea nchini,